Yaani nimefurahi hujui tu kiasi kwamba yani nina furaha kubwa mno kusikia hivyo. Unajua nini? Hayo mawazo nilikuwa nayo, lakini sasa nikahisi kwamba nikikwambia labda nitakukera alafu nipige.
Sasa hapo nikere kwa lipi mke wangu?
Kwa hiyo kama ni hivyo, hata kama ni kesho asubuhi nipo tayari mume wangu kufungua biashara yoyote. Na mimi basi inaonekana kwamba kweli mke wa fulani anatoka anaenda kwenye biashara yake na anarudi.
Mke wangu, ujue maisha yamebadilika. Maisha ya sasa yanahitaji kusaidiana. Mimi mmeo nikipata chochote kitu na wewe mke wangu ukaleta kitu, basi tukiviweka pamoja kitakuwa ni kikubwa, na hapo ndipo familia yetu itaendelea.
Kiukweli mume wangu mimi nimefurahi. Haya sasa, unatamani nifanye biashara gani?
Ujue mke wangu wewe sio mzoefu sana. Sasa itapendeza ukianza na hii biashara ndogo ndogo ya kina mama kama kuuza nyanya na nini na nini.
Vitu vya nyumbani. Basi itapendeza, alafu si ni biashara ambayo inatembea kwa muda sana.
Chap.
Haya mume wangu, mimi nimekubali.
Basi sawa.
Haya, hamna neno.
Haya.
Shoga yangu karibu.
Asante.
Za hapo nyumbani.
Ndio za biashara.
Salama.
Naona biashara ina mdogo mdogo. Nyanya shilingi ngapi?
200 200.
Mimi nimekuja na shida moja, naomba nisaidie nyanya za shilingi 400 na kitunguu cha 100.
Basi hamna tatizo, chagua tu 200 200.
Maji basi.
Ah, asante, utanikuta nyumbani.
Haya.
We Mariamu, ndio biashara gani unafanya?
Watakaje?
Kutuibia maji asubuhi asubuhi.
Yako haya, mbona kiele kajibu?
Kumbe kila siku wewe unatuibia maji. Salome! Salome, nakwambia toka nje muone mwizi wa maji. Nimemuona akichota maji, kwani uongo?
Kwa hiyo ni yako. Mbona kiele kajibu uchungu wewe vipi kwani?
Tumeshakuchoka. Kila siku unatuibia maji yetu.
Utajua mama.
Tunagombana wenyewe.
Kwa hiyo
Kumbe wewe mtoto wa kuletwa ndio unatuibia maji. Nakwambia hivi hayo maji utayarudisha.
maji hayarudi wala nini.
Utayarudisha tu mbona.
Hivyo ndio mwenye maji, mbona kielele sana?
Umezoea sana kutuibia maji, tumeshakuchoka.
Kwa hiyo
Wewe bombani upajui? Bombani upajui nakuuliza. Nasemaje leo maji yanabebeka haya? Unasemaje?
sisemi jambo lolote, toa kielele hapa. Mwanamke mzima kielele cha nini?
Kelele.
Ah, kwema. Kwema kabisa. Safi.
Sawa.
Hapa sisi tuko poa. Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana, karibu.
Asante, asante, asante. Bosi wa hapa nimemkuta?
Na hapana. Bosi katoka.
Kwani wewe hapa ni mhusika?
Ya, mimi nimehusika hapa. Karibu, kuna tatizo?
Kuna mchakato tuliuzungumza baina yangu mimi na yeye.
Kuhusiana na nini labda?
Ni kuhusiana na habari za tofali.
Ah, ishu ya tofali. Ah, kama ni hivyo basi nina maelekezo yake tayari. Kama ni wewe basi aliniambia jamaa fulani akija mwambie tu ayalete hayo matofali. Kwa maana kama ni wewe basi haina tatizo, wewe yalete.
Basi ni jambo zuri, ni jambo zuri na nimefurahi pia.
Yes, wewe yalete, yalete.
Basi nahisi kesho nitaagiza vijana wangu waweze kuleta.
Majira gani?
I think kwenye mida ya saa 6.
Saa 6.
Ya saa 6.
Oh, saa 6 za mchana.
Yes.
Ah, okay, anyway, mimi nipo.
Mama wawili, naomba tu mwachie hayo maji. Kwa sababu inaonekana ndoa yenyewe kaolewa bado iko changa, alafu mwanaume mwenyewe hajielewi. Hebu naomba tu mpatie maji hayo aende, kama sio naenda kumuoshea mume wake.
Nini?
Mariam.
Likushuke dada, likushuke.
Yaani Salome, haya maji hayabebi.
Hey.
Ah, mimi ninakuomba.
Yako.
Hayabebi haya maji.
Mpe tu aende.
Kwa hiyo hali yako ulionayo, maji nakwambia maji ubebi.
Jamani huyu we mchawi ni.
Mpatie tu maji, mpe tu.
Maji hayabebi. Yaani wewe mama kijacho, wewe uko unabinuka unabeba maji na hata pale anakuja kubeba. Ashakusaidia kubeba maji huyu. Haya maji shukuru ni ya Salome. Yangekuwa ya kwangu ningekubeba.
Ungefanyeje? Peleka mbaliga zako huko, nimekushua.
Mchangani.
Mwaya Salome, usijali rafiki yangu, ndo maisha haya, maji haupungukiwi damu.
Nenda tu katumie.
Okay. Okay. Asante.
Yes, shukrani pia.
Asante.
Karibu sana.
Kuna shida, kuna shida.
Karibu sana.
Haya, ubaki salama.
Haina shida ndugu, karibu sana.
Mambo.
Poa. Mzima.
Mimi mzima. Sawa.
Samahani kwa usumbufu. Unaweza kunipa dakika chache nizungumze na wewe?
Nahisi mpaka sasa hivi hizo dakika nimeshakupatia, ndio maana niko hapa na kusikiliza.
Mwanangu umebadilika.
Unajua siamini. Sasa hivi ndugu yangu unaishi wapi?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Kimune.
Ah, Kimune.
Naam.
Nampata? Eh, nampata sana huyo jamaa. Sema jambo lakini.
Ah, mwanangu shemu wa jambo sana.
Ulisema unaitwa Vai. Ngoja nikwambie kitu, binti mrembo. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Kiasi cha kwamba leo ni mara yangu ya kwanza kukuona, lakini nimejikuta nadumbukia kwenye huba lako zito ambalo limenichanganya. Lakini pia nikikuangalia uzuri uliokuwa nao na muonekano sasa hivi uliokuwa nao ni vitu viwili tofauti. Unajua wanawake wazuri kama nyinyi, maua ya hii dunia, mnatakiwa mkutane na watu sahihi.
Kelvin, maneno yako ni mazuri sana, unaweza ukamshawishi mwanamke yoyote. Lakini nisikilize, mimi ni mke wa mtu na nipo kwenye ndoa yangu na mme wangu nampenda, na wala sijafikiria kumchiti hata siku moja, na sikupendi na sikuhitaji na sihitaji mazoea na wewe. Na hisi utakuwa umenielewa. Usizani kila mwanamke unayemwona kwenye macho yako unaweza ukampata kirahisi. Alafu ukiona vinaelea ujue vimeundwa.
Baraka.
Naam.
Vipi harakati ya maisha lakini?
Ah, kiukweli kuhusu harakati za maisha rafiki yangu ni fumbo kwangu. Yes, na Waswahili wanasema mficha uchi hazai ndugu yangu. Kiukweli maisha yangu ni mtihani. Yaani nadaiwa kodi, pesa sina, kazi sina. Inaniumiza sana rafiki yangu. Yaani nahisi kama niko kwenye dunia peke yangu. Lakini naamini unaweza kuwa msaada wangu hata kwenye kazi tu.
Aisee, pole sana ndugu yangu.
Asante rafiki yangu.
Hii changamoto unayoipitia wazazi wanaifahamu?
Hapana. Baada ya kuoa wazazi wangu walishindwa kunielewa kabisa. Ikabidi niondoke. Ndio maana nimesema maisha yangu ni fumbo. Nahitaji msaada wako wa karibu rafiki yangu.